Nakumbuka siku hiyo mama aliitwa nyumba ya jirani yetu. Mara nyingi mama alipokuwa akiitwa kwenye nyumba hiyo kulikuwa na mambo mawili. Aidha kulikuwa kuna simu toka mbali au kulikuwa na taarifa ya kuwepo kwa shughuli kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo aliitwa kupewa mwaliko yeye kama yeye na kuombwa awatangazie majirani kuhusu shughuli hiyo. Baada ya kurudi mama aliniambia, Sara, kuna safari ya Dar es Salaam. Shangazi yako anataka uende ukasome ufundi wa kushona nguo za kike, za kiume na za watoto. Anasema yeye ana duka kubwa la kushona nguo, kwa hiyo utakapofuzu tu ajira ipo hapo hapo kwake, hivyo jiandae. Amesema kesho jioni atatuma nauli. Kwa hiyo wewe utaondoka kesho kutwa asubuhi. Msikilizaji, jina langu naitwa Sara. Na mkasa huwa leo nimeamua kuita kwa jina la Nimekoma kwenda kuishi kwa shangazi. Niliruka majivu nikakanyaga moto. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Huyu shangazi ni dada wa baba yangu mzazi. Ndiyo maana mimi namuita shangazi, kazaliwa tumbo moja na baba. Ila yeye ni mkubwa kuzaliwa. Habari hizo za kuja Dar es Salaam zilinifurahisha sana. Sikuwahi kuwa na ndoto ya kufika Dar, lakini nilitamani sana siku moja ifike iwe hivyo. Basi siku hiyo niliyopata habari kutoka kwa mama, nilijiandaa kwa kila kitu. Nilimuomba mama pesa, nikaenda dukani kununua mfuko mkubwa tayari kwa safari ya Dar es Salaam kusoma. Nikiwa naishi nyumbani kwa shangazi ambaye niliambiwa ni mtu mwenye uwezo wake. Nakumbuka usiku wa siku ya kuamkia safari yangu hata sikulala. Niliona hakukuchi. Kila mara nilishtuka kusikiliza majogoo. Kifupi nilishachoka kuishi kule, niliwaza kuwa Dar kuna maisha mazuri, hivyo baada ya kusoma ningepata kazi ambayo ingeniwezesha kupata pesa ya kuwatunza wazazi wangu, yani baba na mama ambao hawakuwa na uchumi mzuri. Kesho yake jioni pesa ya nauli ilitumwa, ya kutumia njiani na ya kununua simu ya kitochi kwa ajili ya mawasiliano. Pesa ilitumwa kwa yule yule jirani, na alishamtuma kijana wake mmoja kwenda kuitoa. Kwa hiyo mama aliitwa kwenda kuichukua na kupewa maagizo yake. Yule yule kijana alitumwa kwenda kuninunulia simu na laini. Wakati ule ilikuwa mambo ya kusajili kwa namba za NIDA bado. Ilikuwa ni vitambulisho vya kupigia kura. Basi aliponiletea simu yenye laini sikupata tabu kuitumia. Kwa vile kuna binti moja wa rika langu alikuwa anamiliki simu na nilikuwa nikiitumia tumia mara kwa mara. Na hatimaye siku ya safari ilifika. Mama ndiye aliyenipeleka stendi ambako nilipanda basi la kunifikisha Dar. Mtu ambaye angenipokea Dar es Salaam niliambiwa ni mume wa shangazi, yaani baba shangazi yangu. Nilipewa namba yake kabisa na yeye alipewa namba yangu mpya. Pale stendi niliagana na mama, nakumbuka mama aliniambia, unakwenda Dar kule mambo ni mengi, kawe makini, hasa wanaume, na kutakia safari njema Sara. Niligundua mama alikuwa akilia machozi pale aliponiambia maneno hayo na kunitakia safari njema. Nilimwambia mama, usilie mama yangu. Mimi nitakuwa makini, iko siku nitarejea, tutaonana tena, niagie kwa baba yangu. Baba yangu alikuwa hayupo nyumbani siku hiyo. Tangu jana yake jioni hakurudi. Lakini mchakato wangu wote alikuwa na ujua na aliupa baraka zote.
Akaniambia kwa sababu una simu, ukipata tatizo lolote huko usiache kunipigia simu. Nikamwambia sawa mama yangu. Safari ilianza dakika chache baada ya mama kuondoka. Maana dereva alipopiga honi tu mama akashuka. Awali tulipanda wote ndani ya basi, kwa hiyo maongezi yetu yalikuwa ndani ya basi. Nilizitazama nyumba za mji wa Tanga kwa kumbukumbu. Hadi tunapita viwanda vya saruji au simenti. Tunapita Pongwe, mimi nilikuwa nikitazama nje tu. Siti niliokaa pembeni yangu alikaa kijana mmoja kama kaka yangu tu. Basi lilipoanza safari tu na yeye alianza kunisemesha mambo mbalimbali kuhusu mimi. Aliniuliza, binti, unaitwa nani? Nikamjibu naitwa Sara. Akaniuliza, unafika Dar kabisa? Nikamwambia ndio, kwani vipi kaka? Akasema hata hakuna tabu. Nataka tufahamiane tu, mimi pia nakwenda hadi mwisho wa gari. Mwisho wa gari ndiko unakokaa? Nilimuuliza swali. Akajibu hata. Nikishashuka napanda daladala na kwenda kwangu. Nikamuuliza huku Tanga ulifuata nini? Akasema huwa nakuja kufanya biashara zangu mwenyewe, lakini pia kuna mtu namfuataga. Nikamwambia mimi nakwenda kusoma chuo. Akaniuliza kwa hiyo utafikia chuoni? Nikamwambia nitafikia kwa shangazi yangu na ndiye atakayenipokea stendi. Sawa, mimi naitwa Dayo au Mr. Dayo. Nikamwambia sawa, mimi kama nilivyokuambia naitwa Sara. Na wakati safari ikiendelea, yule kaka akawa anaongea na simu. Mazungumzo yake yalionekana anamuuliza mtu kama dawa aliyompa itafanya kazi kweli. Maana ana wasiwasi mambo yanaweza kumwendea vibaya, kwa sababu mpinzani wake ana nguvu kubwa sana kuliko yeye. Niligundua kuwa yule kaka alikuwa akiongea na mganga wa kienyeji ambaye alimpa dawa za kujitengeneza na mambo yake ya kibiashara, kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba ni mfanyabiashara. Basi karibu kila baada ya muda fulani aliongea tena na simu na mtu huyo huyo wa dawa, ambaye alikuwa akimuuliza maswali yale yale ya kuhusu matumizi ya dawa aliyompa. Baada ya safari ndefu tulifika stendi ya Dar es Salaam. Kabla hatujaamka kwenye siti zetu ili kushuka, yule kaka akaniomba namba yangu ya simu. Nikamwambia nitajie yake ni mbipu kwa sababu namba yangu sikuwa nimeishika kichwani kwa vile ilikuwa mpya. Sasa Sara, itabidi unanipigia mara kwa mara ili tufahamiane zaidi. Yule kaka aliniambia maneno hayo, nikamjibu sawa, nitakuwa nakupigia. Akaingiza mkono kwenye mfuko wa shati akatoa shilingi 10,000, kisha akanipa huku akisema, hii utanunua vocha. Nikamwambia na kushukuru sana kaka. Hapa nitaomba niongeze jambo moja kabla ya kuendelea kusimulia kisa changu hiki. Mpaka nafunga safari toka Tanga kuja Dar es Salaam, nilikuwa bado nina usichana wangu. Sikuwa nimeondolewa usichana wangu na mwanaume yeyote yule. Hata wale vijana walikuwa kinifuatafuata nilikuwa nawasumbua tu. Hakuna alifanikiwa hata kunishika. Wakati huo nilikuwa nina miaka 22. Nikamwambia lakini laini yangu ni namba mpya, alinisajilia mtu. Kwa hiyo sijui, ndiyo maana nimekubipu. Hayo maneno nilimwambia yule kaka, akasema haina shida. Akaangalia simu yake, akaniandikia namba kwenye karatasi, akanipa namba yangu mpya. Na hatimaye tulikuwa tumefika Dar es Salaam. Tulishuka wote, mimi mtu ambaye alikuwa mbele yangu wakati wa kushuka ni yule kaka, yule Mr. Dayo. Chini nje ya basi niliona abiria wakipokelewa na ndugu zao mbalimbali. Wapiga debe na madereva teksi waliniuliza ninapoelekea. Sikuwajibu kitu, nilitikisa kichwa kuwa siendi popote, nipo tu.
Basi kwa mbali nilimwona mume wa shangazi akija liliposimama basi na watu wakishuka. Bahati nzuri nilishawahi kumwona mume wa shangazi yangu. Kwa hiyo naweza kusema nilikuwa namjua kwa sura. Ila sasa mimi nilijua atakayekuja kunipokea ni shangazi mwenyewe, lakini ikawa sivyo. Lakini aliyekuwa akinipigia simu njiani ni shangazi yangu. Nikawa namuuliza yule kaka tulipo, halafu namjibu shangazi. Basi mume wa shangazi alinikumbuka sawasawa. Akanifuata mimi na kunipokea begi langu lenye nguo. Alinipa mkono, tulisalimiana. Akanionyesha gari lake mahali alipolisimamisha. Tulitembea hadi kwenye gari. Yeye alizunguka upande wa abiria, akanifungulia mlango nikapanda. Kisha akaenda kupanda upande wake wa dereva. Wakati anaondoa gari akaniambia yeye alifika pale stendi dakika 20 kabla basi nilopanda halijafika. Kwa hiyo alisubiri kwa muda huo wa dakika 20. Na alikuwa akisema hayo huku akiangalia saa yake ya mkononi kwa ajili ya kujiridhisha kwamba anachokisema ni sawasawa. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.